Msanii wa hapa nchini Kenya ambaye pia anajulikana sana kama Betty Bayo, ambaye pia ni mmoja wa wasanii wa gospel ambao pia wamekuwa tu wakifanya vizuri zaidi tangia tu enzi za zamani, na pia tu sasa hivi pia alikuwa anaendelea kufanya gospel na alikuwa anafanya vizuri zaidi. Betty Bayo ambaye pia watu wengi tu zaidi waliweza kumfahamu kama aliyekuwa mke wa ama ex wa Pastor Kanyari, ambaye pia aliweza kutrend wakati mwingine sana pale katika mitandao za kijamii, lakini at the end of the day walikuja wakaweza ku break up. Taarifa ambayo pia imeweza tu kuweza kuendelea kutrend ama kuweza kusambaa pale katika social media na pia kukonfirmiwa na familia yake ni kwamba tu Betty Bayo is no more, ama tu kwa bahati mbaya tu Betty Bayo ameweza kufariki maisha katika tu hospitali Nairobi Hospital. Taarifa ambayo pia imeweza kutolewa na familia ya kwake ikisemekana tu ya kwamba kuna ugonjwa tu alikuwa anajaribu kuweza kutibiwa ambao pia haijaweza kuwekwa clear kabisa alikuwa anatibiwa nini, lakini inasemekana kwamba aliweza tu kuweza kupelekwa hospitali karibu wiki moja iliyopita na kuweza kuendelea na matibabu, lakini kwa bahati mbaya tu hivi leo tu wameweza kumpoteza Betty Bayo ambaye tu ni mmoja wa wasanii hapa nchini Kenya ambao pia wameweza kuchangia mchango mkubwa sana katika mziki wa Kenya, licha yeye kuweza kuimba Kiswahili na pia tu anaimba kwa lugha ya Kikuyu, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya Betty Bayo kuwa mmoja wa wasanii hapa Kenya ambao pia ni unique zaidi, kwa sababu kuwa msanii ambaye pia unaimba lugha mbili tofauti ni kitu ambacho pia lazima tu kuwe na talent kubwa zaidi ili uweze kufanya vile na watu wakuelewe zaidi, na ni kitu ambacho pia Betty Bayo alikuwa tu anakifanya vile, na ni issue ambayo pia wasanii mbalimbali tu wanaendelea kutuma pole zao pale katika social media, ikiwemo wasanii wa Mugithi, ikiwemo wasanii wa gospel hapa nchini Kenya na pia tu wa secular, kwa sababu Betty Bayo ni mmoja wa wasanii aliweza kufanya vizuri zaidi na alikuwa anajulikana zaidi tu hapa nchini Kenya kwa ngoma ambazo ama hits ambazo pia amezifanya, licha tu ya yeye kuweza kufanya nyimbo tofauti za Kiswahili pamoja na za Kikuyu ambazo pia ziliweza tu kuweza kustand out na watu wengi tu wakaweza kuzipenda zaidi, lakini kwa bahati mbaya tu familia imeweza confirm kwamba Betty Bayo is no more ama hayuko tena ama ameweza kufariki dunia, na tunasema sana katika Udaku 254 pole sana kwa familia ya Betty Bayo kwa kuweza kumpoteza, na pia tu katika industry ya Kenya kuweza kumpoteza mtu ambaye pia aliweza kuchangia pakubwa sana mziki wa Kenya. Betty Bayo ambaye pia aliwahi kuwa mke wa Pastor Kanyari, lakini mwisho wa siku aliweza kuachana kama nilivyokuambia hapo awali. Katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Cha kufanya na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.